Nguruwe. Nguruwe wa mbwa inachukua kama dakika moja kwa ajili ya kazi. Jina naitwa John Sokororo, ni mwalimu katika fani za umeme na elektroniki kutoka katika chuo cha VETA Mikumi. Katika chuo chetu cha VETA Mikumi, kutokana na matatizo mbalimbali ambayo wanayapata watu wetu katika kilimo, tumeamua kutengeneza kifaa ambacho kinaweza kufukuza wanyama. Kifaa hiki ambacho kinafukuza wanyama kinatumia nguvu ya umeme wa jua. Kifaa hiki kina milio kadhaa ambayo inaweza kufukuza wanyama aina mbalimbali. Kuna mlio wa nguruwe ambaye anajeruhiwa, sababu nguruwe wanavamia sana mashamba. Kwa hiyo pindi anaposikia nguruwe mwenza mjeruhiwa, mara moja wanakimbia wao. Vile vile kuna mlio ambao unatumika kufukuza wanyama hata ngedere ambao ni wa mbwa, tena mbwa wakali wakali wale. Kwa hiyo milio kama mbwa ipo nayo, mbwa aina mbalimbali. Na vile vile kuna mlio ambao unafukuza ndege waharibifu. Ndege waharibifu ambao ni wadogo wadogo wanaokula mpunga, nao mlio wao upo vile vile kufukuza ndege. Tumetumia milio ya aina ya eagle, ni tai. Kwa hiyo milio ya tai yote inafukuza ndege wadogo wadogo ambao wanaharibu shamba la mpunga. Na vile vile kuna milio ya nyuki, sababu tembo ni mnyama ambaye anaogopa nyuki. Kwa hiyo pindi anaposikia mlio ya nyuki huwa naye anakimbia. Kwa hiyo kifaa chetu hicho kina milio yote ambayo imeambatana pamoja. Kwa hiyo kila mlio una dakika zake za kuweza kufanya kazi. Lakini katika siku zijazo tunategemea tuweke kifaa kikubwa zaidi ambacho kila kitaweza kuwa automatic chenyewe bila kukigusa mtu, ambacho kitaweza kufanya kazi usiku au mchana. Wananchi wa Tanzania kwa ujumla wasihangaike kutafuta vifaa vya kufukuza wanyama waharibifu mashambani. Waje VETA, kuna wataalamu ambao wanaweza kuwatengenezea vifaa kama hivi.